Kabla hatujaanza, usisahau kusubscribe na kulike. Filamu yetu inaanza katika chumba kilichojaa roboti ndogo ndogo, zote zikiwa zimetengenezwa na Hoi Su ambaye ni mwanafunzi wa uhandisi chuoni. Akaonekana akiendesha kipikipiki chake hadi chuo kikuu ambako kuna maonyesho ya kujitolea yanafanyika ili kila mtu aonyeshe kipaji chake. Hoi Su na marafiki zake walifungua kibanda cha kutengeneza baiskeli, ingawa walikuwa na kipaji kikubwa cha kutengeneza roboti. Hoi Su akaingia kwenye hema lao na kuwakuta marafiki zake hawana hamasa, wamekaa na kukicheza michezo ya roboti wa mitandaoni. Hoi Su akajiunga nao na wakawa na kelele nyingi kiasi kwamba msichana aliyekuja kutengeneza baiskeli yake akaogopa kwa kelele hizo na kaondoka. Wakati huo huo, tukamwona msichana aliyekaa kwenye kiti cha magurudumu, jina aliitwa Hajin. Alikuwa na ulemavu kwenye miguu yake na hutembea kwa kutumia kiti cha magurudumu. Hajin alikuwa na ustadi mkubwa wa kupiga mishale na kulenga shabaha. Kisha Hajin akaonyesha uwezo wake wa kulenga shabaha, kila mtu akasifia na kushangazwa na ustadi wake mkubwa wa upigaji mishale. Mara ghafla, Hajin akaingia kwenye mabishano na mshiriki mwingine kuhusu zawadi aliyoshinda, ambayo ni mdoli mkubwa wa kuchezea. Basi Hajin akauvuta kwa nguvu kutoka kwake hadi Hajin akaanguka chini. Wakati huo huo, Hoi Su bado aliendelea kucheza na kupitiwa kabisa mpaka marafiki zake wakamwacha kwenye hema lile. Kisha tunamuona Hajin akiwa amekaa kwenye kiti chake cha magurudumu akiwa na zawadi yake ya mdoli mkubwa, lakini kwa bahati mbaya Hajin akashindwa kukidhibiti kiti chake vizuri. Kwa bahati mbaya, Hajin akaingia kwenye hema la Hoi Su na kuanguka chini tena. Hoi Su akamuuliza Hajin kama yuko sawa. Basi Hajin akamjibu kuwa yuko salama na kwamba hakuna kibaya chochote kilichotokea. Hoi Su akakiona kiti cha Hajin kikamvutia sana na Hoi Su akafahamu kuwa rimoti yake ina matatizo. Basi Hoi Su akajitolea kukitengeneza, Hajin akakubali. Baada ya muda mfupi, Hoi Su akakitengeneza. Hajin alifurahi sana. Kisha Hajin akamuuliza Hoi Su aliwezaje kufanya hivyo kwa urahisi hivyo.
Basi Hoi akamwambia kuwa yeye ni injinia wa mitambo. Hajin akatabasamu kuonyesha alifurahishwa na Hoi Su. Kisha Hoi Su akamwambia kuwa kile ni kibanda cha bure kama sehemu ya maonyesho. Lakini bado Hajin alitaka kumshukuru Hoi Su. Kisha Hajin akamwomba Hoi Su watoke naye mara kwa mara, na Hajin akamuuliza Hoi Su kama Hoi Su alijua mgahawa mzuri. Kisha Hoi Su akaamua kumpeleka Hajin kwenye mgahawa aliyoujua, lakini baada ya kufika Hajin akastuka alipoona ngazi nyingi ambazo atalazimika kupanda. Hajin akapendekeza waende kwenye mgahawa mwingine, lakini Hoi Su akamwambia kuwa mahali hapo kuna chakula kizuri sana na kwamba yeye hula hapo kila mara. Hoi Su akaamua kumbeba juu ya mgongo wake, wakakiacha kiti chake cha magurudumu chini ya ngazi, kisha wakapanda kwa pamoja. Mmiliki wa mgahawa na binti yake wakawakaribisha, na mmiliki akamuuliza Hoi Su kama ataagiza chakula chake kama kawaida. Kisha Hoi Su akasema ataagiza kama kawaida, lakini kuwa ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Hajin kufika hapo, Hajin akaomba kuangalia menyu kwanza. Hata hivyo, Hajin akaagiza chakula kile kile kama cha Hoi Su. Hajin akakipenda sana na akamwambia kuwa alifurahi Hoi Su kumpeleka kwenye mgahawa ule. Baada ya kula wakaondoka, na Hoi Su akasahau kwamba ilihitajika kumbeba Hajin. Hoi Su akaweka begi lake mgongoni. Hivyo basi Hajin akamkumbusha kuwa yeye ni mlemavu. Basi Hoi Su akaomba msamaha, akabeba begi vizuri na akaona kuwa kamba ya kiatu cha Hajin imefunguka. Hoi Su akapiga magoti na kumfunga, kisha akambeba tena mgongoni. Waliposhuka ngazi, wakashangaa kuona kwamba kiti cha Hajin cha magurudumu kimepotea. Hoi Su akaanza kukitafuta kila mahali. Kisha dada yake na Hajin akawasili na gari lake kumchukua waende nyumbani. Hoi Su akamkabidhi Hajin kitambulisho chake cha chuo kikuu na akamwambia kwamba atamfidia kwa kilichotokea. Hajin akaingia kwenye gari pamoja na dada yake na akafurahia siku aliyoitumia pamoja na Hoi Su. Baadaye Hoi Su akarudi kwenye hema lao na kuwakuta marafiki zake wapo. Hoi Su akaonekana mwenye huzuni na akawaeleza kilichotokea. Ghafla msichana mrembo aliyeitwa Anna akaingia akimtafuta Yang. Yang ni rafiki yao ambaye Anna alimchukulia kama mpenzi wake. Yang akajaribu kujificha, lakini bado Hana akamuona. Yang akamuuliza kwa nini Hana alimchagua yeye kuwa mpenzi wake ili hali yeye ni mrembo sana. Anna akamwambia kwamba yeye ni mrembo, lakini Yang ni mwerevu na Anna alitaka mtoto wao awe mwerevu kama yeye. Anna akamvuta kwenda nje na Yang akamfuata. Hoi Su akaendelea kukaa mbele ya kompyuta akitafuta aina ile ile ya kiti cha magurudumu na akagundua kwamba ni cha gharama kubwa sana. Rafiki yake Jen akamwambia kwamba badala ya kununua angeweza kumtengenezea mwenyewe.
Hoi Su akakusanya haraka vitu vyake na akaenda kwenye duka la baba yake la kurekebisha baiskeli. Hoi Su akamwomba baba yake ruhusa ya kutumia duka lake. Hoi Su akaingia ndani na akaanza kubuni kiti cha magurudumu. Wakati huo huo, Hajin akarudi nyumbani pamoja na dada yake. Baba yake akamkaripia kwa uzembe wake na akamwambia kwamba alipaswa kuchukua jina la Hoi Su na kwenda naye polisi, sio tu kuchukua kitambulisho chake. Hajin akamwonyesha ile kadi ya kitambulisho.
Kisha Hajin akamwambia baba yake kuwa Hoisu alikuwa ameahidi kumlipa fidia kwa kilichotokea, naye baba akasikiliza kimya kimya. Baba akazungumza na dada yake Hajin na akamlaumu kwa kutompeleka Hoisu polisi. Hajin akamwambia baba yake kuwa anaweza kujishughulikia mwenyewe na masuala yake binafsi, jambo lililoonyesha wazi kuwa uhusiano wa Hajin na baba yake haukuwa mzuri. Siku iliyofuata, Hoisu alionekana akiwa ameketi kwenye kiti cha magurudumu akiwa amefunga mdoli wa Hajin nyuma ya kiti hicho. Hoisu akaenda kwenye ukumbi wa mazoezi ya kurusha mishale ambako Hajin alikuwa akifanya mazoezi. Kocha alipomuona, alidhani kwa vile aliketi katika kiti cha magurudumu, huenda Hoisu alikuwa na ulemavu. Hivyo kocha yule akaanza kumweleza kuhusu mchezo wa kurusha mishale, akisema kuwa ungeweza kumfaa Hoisu. Lakini Hoisu akauliza kuhusu Hajin na kocha akaonyesha mahali Hajin alipokuwa. Hajin alishangaa alipomuona, wakakubaliana kwamba akikamilisha mazoezi yake wazungumze. Alipokuwa akifanya mazoezi, Hoisu alimwangalia kwa mshangao sana na kuvutiwa na Hajin. Marafiki zake Hajin nao waliwasili, wote walikuwa ni watu wenye ulemavu, wakaanza kumfahamu Hoisu. Baadaye Hajin akamuuliza kwa nini alikuwa ameketi kwenye kiti cha magurudumu. Hoisu alisita kidogo, kisha akasimama na kumwambia Hajin kuwa aligundua viti vya magurudumu ni vya gharama kubwa sana, hivyo akamtengenezea kimoja kwa kutumia vifaa alivyokuwa navyo. Hajin alikijaribu, kisha na yeye pamoja na marafiki zake wakakipenda sana kiti kile. Wakaamua kutoka pamoja usiku huo. Hoisu hakupenda kunywa kombe kwa sababu ilimchosha, lakini wakamhimiza hadi akanywa. Wakataniana na kucheka pamoja, na walipomaliza, Hajin akamrudisha Hoisu nyumbani kwa sababu hakuwa tena katika hali nzuri ya ufahamu. Familia yake ilipomuona, walishangaa sana.
Mama yake akamkaribisha Hajin ndani, akamwalika ale tambi na akamwambia kuwa alifurahi kuona mtoto wake amekunywa pamoja na watu wengine na kutumia muda kwa pamoja. Hapa inafahamika kuwa Hoisu hakuwa mtu wa kujichanganya sana. Mama yake Hoisu akamwomba Hajin amtoe Hoisu mara nyingi zaidi. Hajin akamshukuru mama kwa chakula, lakini akaomba radhi na kusema alilazimika kuondoka kwa sababu baba yake alikuwa akimpigia simu. Siku iliyofuata, Yang aliingia na kuwaambia kuwa mashindano ya bunduki ya hewa yalikuwa ni siku hiyo na kwamba walipaswa kwenda kushinda ili kufidia kipigo cha walichopigwa mwaka uliopita. Wote wakaelekea huko wakiwa pamoja na Hana na Hajin kwa sababu timu yao ilikuwa na upungufu wa wanachama. Walianza kushindana lakini wakapigwa katika raundi ya kwanza. Kisha wakati wa mapumziko walianza kulaumiana. Basi Hajin akachukua suala hilo kwa uzito na akawaambia kwamba atawasaidia kushinda. Wakacheza raundi ya pili na Hajin akatumia ustadi wake wa kurusha mishale na kwa msaada wake wakashinda. Baada ya hapo Hoisu akawaendesha kwenye gari, kisha baadaye Hoisu na Hajin wakakaa kwa pamoja wakitazama nyota. Hajin akamshukuru na kusema kuwa ni vigumu kwa watu walio katika hali yake kufika katika maeneo kama yale, lakini katika kurusha mishale ndiyo jambo lililomfanya Hajin awe na furaha. Hoisu akamtia moyo aendelee kufanya anachokipenda, hasa kwa kuwa mashindano ya kitaifa yalikuwa yakikaribia. Hajin akamuuliza kwa nini Hoisu alipenda roboti sana. Hoisu akamwambia ni kwa sababu roboti huwasaidia binadamu kuishi maisha rahisi. Hajin akatabasamu na kuuliza kama hiyo ilimaanisha roboti wanaweza kufanya kazi na kuishi kwa amani na binadamu. Hoisu akamjibu kuwa haikulazimu iwe hivyo, lakini kulikuwa na mambo ambayo binadamu hawawezi kufanya ila roboti wanaweza. Hajin akamwambia kuwa kwa upande wake alihitaji msaada wa binadamu, si roboti. Baadaye walionekana wote wakiwa wamekusanyika pamoja, wakinywa na kufanya mzaha, na Hajin alikuwa na furaha sana akiwa nao. Baada ya hapo, Hajin alionekana tena na Hoisu walianza kutoka pamoja mara kwa mara na uhusiano wao ukazidi kuwa wa karibu sana. Baba yake Hajin aliendelea kumpigia simu mara nyingi, lakini Hajin hakujibu, jambo lililomfanya baba yake aanze kuwa na wasiwasi. Muda huo dada yake Hajin aliingia ndani na kuweka bahasha juu ya meza, lakini baba aliipuuza ile bahasha na badala yake akampigia simu kocha wa kurusha mishale ili kumuuliza kuhusu Hajin. Kocha akamwambia kuwa Hajin alifika mazoezini na kufanya mazoezi, lakini hakujua alikuwa wapi kwa wakati huo. Baadaye dada yake alimwonyesha baba yao nyaraka zilizokuwa ndani ya bahasha ile na ikabainika kuwa Hajin alikuwa amepata ufadhili wa masomo, scholarship, kuendelea na masomo yake nje ya nchi. Baba alikataa mara moja na kusema kwamba mpaka Hajin apate mume ndiyo ataruhusu Hajin kusafiri. Dada yake akamwambia kuwa masomo hayo yalikuwa ya miaka 2 tu na kwamba mama yao atahusika kumtunza Hajin kwa wakati huo, lakini baba akamwambia asahau hilo kwa sasa. Baba alisema hamzui Hajin kabisa, lakini alihitaji kujiridhisha kuhusu usalama wa binti yake na suluhisho lake aliloona ni Hajin kuolewa. Dada yake akamwambia kuwa Hajin hakuwa na nia ya kuolewa, lakini baba akasisitiza kuwa hawezi ruhusu Hajin aendelee kuishi hivyo na kwamba alikuwa akimtafutia mwanaume mwema na Hajin ataolewa hivi karibuni.
Wakati huo, Hajin akaingia na kusema kuwa alitaka kuishi kwa kujitegemea peke yake. Baba akamuuliza alikuwa wapi siku nzima. Kisha baba akawaambia kwamba mtoto wa rafiki yake mmoja aliyekuwa akifanya naye kazi aliona picha ya Hajin na kumpenda na kwamba walikuwa wamezungumza naye kuhusu uchumba. Hajin akasema huenda baba yake aliahidi kumpa mwanaume yule duka ili kukubali kumwoa Hajin. Kisha Hajin akasema hatoridhia hilo kwa sababu mwanaume huyo angeweza kumwacha kirahisi baada ya kupata duka. Baba yake akasema huyo alikuwa ni mwanaume mwema na hawezi ruhusu jambo kama hilo litokee. Hajin akakasirika, akaamua kutoka nje kutembea na akamwambia baba yake asimfuate. Hajin akaenda nyumbani kwa Hoisu na kumkuta akiwa amevaa miwani ya uhalisia akicheza game. Hoisu akashangaa alipomwona. Hajin akauliza kama angeweza kuijaribu ile miwani, naye Hoisu akamruhusu. Hajin alipovaa, alijihisi kana kwamba amesimama kwa miguu yake mwenyewe ufichwani. Hisia hiyo ilimchanganya na kumuumiza moyoni. Hivyo akavua ile miwani na kujaribu kubadili mada ya mazungumzo. Baadaye Ana alionekana akitembea barabarani pamoja na Yang. Wakati wakitembea, mwanaume mmoja alitokea na kumzuia Ana. Yang akagundua kuwa mwanaume yule alikuwa akimtamani Ana na Yang akaanza kuwa na wivu. Ana akamwambia mwanaume yule amwache peke yake na akajaribu kupita, lakini mwanaume yule akamsukuma Ana na akaanguka chini. Yang alipojaribu kuingilia kati, mwanaume yule akajaribu kumtisha Yang na kumwambia asijihusishe, lakini alipojaribu kumchukua Ana kwa nguvu, Yang akaamua kuchukua hatua na akampiga ngumi kwa nguvu. Ana alishangazwa na alichokifanya Yang, naye Ana akafurahi kwa sababu Yang alimlinda.
Siku iliyofuata Hajin alionekana ameketi pamoja na mama yake. Akamwambia kuwa aliumizwa na tabia ya baba yake na kwamba alitaka kuja kuishi naye, lakini mama yake akakataa. Mama yake akatambua kuwa Hajin alitaka kuishi kwa uhuru kwa sababu huenda ataolewa hivi karibuni. Mama yake akampa moyo kwa kumwambia kuwa wakati mwingine Hajin atalazimika kuishi kwa kujijali yeye mwenyewe. Baada ya hapo, Hajin alikuwa akienda kwenye majaribio ya mashindano ya kitaifa pamoja na marafiki zake. Hivyo basi, mmoja wa marafiki zake alipata degedege ghafla na hakuweza kukaa vizuri ndani ya gari. Hoisu alifika akiendesha pikipiki yake, akaona kilichokuwa kinaendelea na kocha ikabidi ampeleke rafiki yao hospitalini, kisha akawaambia atajiunga nao baadaye. Hajin akapendekeza kwamba Hoisu aendeshe gari na awachukue kuwapeleka kwenye mashindano, lakini Hoisu akaanza kutoa visingizio, akasema alikumbuka kuwa alikuwa na jambo muhimu la kufanya na alihitaji kuondoka muda huo. Kisha kocha aliwasili na Hoisu aliwaaga walipokuwa wakiondoka. Wakiwa njiani, Hajin akakumbuka jinsi marafiki zake walivyomwambia kuwa Hoisu alikuwa na hofu ya sehemu zilizofungwa kwa sababu alipokuwa mdogo aliwahi kufungiwa ndani ya chumba chenye giza. Hoisu akaondoka akiwa amepanda usafiri wake kwa huzuni. Baadaye, kwa ajili Hajin, Hoisu akaamua kukabiliana na hofu yake mwenyewe. Hoisu akaenda pamoja na marafiki zake ili kuendesha gari. Ana akaketi karibu na Hoisu ndani ya gari ili kumwelekeza. Kwa kuwa gari lilikuwa na paa linalofunguka, Ana alilifunga ili Hoisu azoee hali hiyo taratibu. Hoisu akavaa miwani ya ogelea ili aweze kupumua vizuri pale hofu yake itakapoanza. Hoisu akaendesha gari, kisha Ana akaivua miwani hiyo usoni mwake, akaitupa na kumwambia atulie na ajaribu kupumua. Hoisu akaweza kufanya hivyo na akaendelea kuendesha gari na marafiki zake wakafurahi kuona kwamba aliweza kuishinda hofu yake. Wakati huo huo, Hajin alikuwa kwenye mashindano. Baada ya mashindano kumalizika na kabla hajaingia ndani ya gari pamoja na marafiki zake, akamwona Hoisu akifika kwa gari. Hajin akaamua kuondoka na Hoisu kisha akawaaga marafiki zake. Hoisu aliendesha vizuri bila kuonyesha uoga, ingawa alikuwa ameambatanisha mpira wa kunyonyea kwenye miwani yake kana kwamba ni kifaa cha kupumua endapo hofu ingerudi. Ghafla, gari lingine liligonga gari lao kwa nyuma na kusababisha ajali mbaya. Hoisu akapoteza fahamu na akaanza kukumbuka jinsi alivyokuwa akitesekwa na marafiki zake wa shule waliokuwa wakimfungia ndani ya chumba chenye giza. Hajin alijaribu kumwamsha, lakini akaendelea kupiga kelele hadi akapata mshtuko wa kifaa. Hoisu akapelekwa hospitalini, naye Hajin akakaa hospitali akilia. Mama yake Hoisu alikuja na kujaribu kumfariji Hajin, kumwambia asimwache mwanawe kwa sababu ya yaliyotokea, kwamba wangeweza kubaki marafiki tu na kwamba jambo la muhimu ni kuwa wote walikuwa salama.
Baba yake Hajin alipofika, mama wa Hoisu aliwaacha peke yao. Baba yake akamwambia Hajin kwamba alipaswa kumwacha kijana huyo kwa sababu hakuwa sawa kiakili na kwamba hawezi ruhusu Hajin aendelee kuhusiana na mtu wa aina hiyo. Baba yake alisema nia yake ni kumlinda tu. Hajin kwa hasira akamwambia baba yake aache kumchukulia kama mtoto mdogo, kwamba alijua kujitunza mwenyewe, kisha akaondoka. Hoisu alikuwa amesikia mazungumzo yote hayo. Baadaye Hajin alionekana kwenye ukumbi wa mazoezi akimkumbuka jinsi Hoisu alipomjia na kumwambia waache kuonana. Alipomuuliza kwa nini, alimjibu kuwa hakuwa na sababu maalumu, ila alihisi walihitaji kukaa mbali. Hoisu akaomba msamaha na akaondoka. Hajin akamzuia na kumwambia kwamba kama akitaka kuishi maisha ya kukimbia kila wakati, basi abaki amejifungia chumbani na asitoke kamwe. Akatoka kwenye mawazo yake na kujaribu kuendelea na mazoezi, lakini hakuwa katika hali nzuri. Rafiki yake alimjia na kumuuliza kama alikuwa sawa.
Hajin akasema yuko sawa, lakini rafiki yake akamsogelea na kumwambia hahitaji kujifanya yuko sawa kila wakati. Akamkumbatia Hajin na Hajin akasema kwamba mwanzoni alimuona Hoisu kama kijana wa kawaida asiye na chochote cha pekee. Rafiki yake akamjibu kwamba alimuona hivyo kwa sababu alimpenda. Siku iliyofuata, Hajin alionekana chumbani kwake akiitazama gitaa lake. Dada yake akaingia na kumuuliza alikuwa anafanya nini. Hajin akamwambia alikuwa akitoa gitaa hilo ndani ya kabati. Dada yake akashangaa kwa sababu tangu Hajin apate ajali, Hajin hakuwahi kuliangalia hata mara moja. Hajin akasema ameamua kuliuza na kwamba alikuwa amelihifadhi endapo tu angehitaji pesa siku moja. Akaamua kulipiga mara ya mwisho kabla ya kuliuza na uchezaji wake ulikuwa wa kusisimua sana. Baada ya hapo, Hajin alionekana akijiandaa kwa mazoezi ya mashindano ya ubingwa, lakini mawazo yake hayakuwa sawa. Wakati huo huo, Hoisu alikuwa ameketi peke yake chumbani kwake akiwa na huzuni. Marafiki zake walimpigia simu wamuite atoke nje, lakini hakujibu. Hatimaye wakafungua mlango kwa nguvu na kumwambia kwamba mashindano ya Hajin yalikuwa karibu kuanza na kwamba alipaswa kuwa pale pamoja naye. Ili kuwazuia, Hoisu alivaa miwani yake ya uhalisia na akaanza kumuota Hajin akiwa naye akimwomba aje kumsaidia. Akakumbuka maneno ya Hajin alipomwambia kwamba alihitaji msaada wa binadamu na si roboti. Akaivua miwani hiyo, akachukua miwani ya kuogelea pamoja na funguo za gari na akakimbia nje. Marafiki zake wakamfuata kwa haraka. Wakati huo huo, Hajin alikuwa kwenye mashindano lakini hakuweza kuelekeza mishale yake vizuri. Hoisu alionekana akiendesha gari kwa kasi kubwa akiwa na marafiki zake waliokuwa wakihofia mwendo huo. Karibu asababishe ajali, lakini akaamua kuvua miwani ya kuogelea na kuendesha bila hiyo. Kocha alimjia Hajin na kujaribu kumtia moyo pamoja na marafiki zake. Hatimaye Hoisu akawasili na kumwambia Hajin kwamba ataacha kukimbia kwa sababu anataka kuwa pamoja na Hajin na kwamba atasimama upande wake katika kila changamoto atakayokutana nayo. Akampa medali ili aitumbike kwenye kiti chake cha magurudumu na akamhimiza aendelee na mashindano na kushinda. Hajin akaenda kupiga mshale lakini hakulenga katikati. Alijaribu mara kadhaa bila mafanikio. Katika jaribio lake la mwisho, mshale hatimaye ulilenga shabaha na wote wakashangilia kwa furaha kwa sababu alifanikiwa hatimaye. Siku chache baadaye, Hajin alionekana akimwaga dada yake aliyekuwa akisafiri kwenda nje ya nchi. Baba yao hatimaye alikubali na ikaonekana wazi kwamba alikuwa akibadilika. Baba akamwambia Hajin asiuzie gitaa lake na kwamba atampa pesa alizohitaji. Wote wakafurahi kuona mabadiliko yake akijaribu kuwakaribia zaidi na kuwa baba bora. Baadaye Hajin alikutana na Hoisu na kumwonyesha picha yake kubwa ambayo ikabainika kuwa picha ilikuwa ni tangazo la harusi yao. Marafiki zao waliwasili na kuwapongeza. Hatimaye tukawaona wakirudi kwenye mgahawa ule ule waliokula awali, kila kijana akimbeba mpenzi wake kupanda ngazi. Na hapo ndipo hadithi yetu inaishia. Tafadhali like na subscribe. Tuonane wakati mwingine.